Yes, mambo vipi? Klabu ya Yanga tayari imeshamtambulisha Mohamed Hussein Tshabalala. Rasmi Mohamed Hussein ni mchezaji wa Young Africa. Kwanza ni usajili bora kwa Yanga. Mohamed Hussein moja ya wachezaji wenye uwezo mkubwa, ni moja ya mabeki ambao wako vizuri kwenye kukaba, kwenye kuanzisha mashambulizi. Ameondoka na amekwenda Yanga. Kitu cha kwanza ambacho nataka niwaambie ni kwamba Mohamed Hussein asichukiwe, labda watu kumwona labda msaliti kwenda Yanga. No, ni maslahi binafsi, asichukiwe kabisa. Yaani isitokee mtu akamchukia Mohamed Hussein akamwona kama adui. No, kaenda kwa ajili ya maslahi yake. Mpira unacheza kwa ajili ya maslahi. Kwa maana hiyo kaenda huko, muombeni dua aendelee kufanya vizuri ili azidi kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Hapaswi kuchukiwa. Mashabiki wa Simba msianze kwenda kwa waganga ili Mohamed Hussein asicheze vizuri Yanga. No, kaenda kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Nataka nikupeni mfano mmoja. Carlos Tevez akiwa na uwezo mkubwa ndani ya Manchester United aliondoka Manchester United na kwenda Manchester City. Alienda kwa ajili ya maslahi. Sasa hivi kastaafu soka, anaishi vizuri na familia yake. Ndio Mohamed Hussein kaenda kwa ajili ya maslahi ya maisha yake ya baadaye. Asichukiwe, msimwendee kwa waganga mkataka kumshusha kiwango chake kwa sababu kahama tu Simba. Huo sio mpira. Kwamba kaondoka, mwambie kila laheri, tunakutakia mema huko, basi mwacheni afanye kazi yake, mwacheni atumikie kibarua chake kwenye klabu yake mpya ya Young Africa. Kwa maana hiyo, kitu ambacho nataka niwaambie ni kwamba yes, Mohamed Hussein kaondoka akiwa na ubora mkubwa. Tunachohitaji sisi kama Watanzania, aendelee kuonesha kiwango bora kwenye kikosi cha Young Africa ili azidi kuitumikia taifa la Tanzania. Unajua kiwango chake ikiwa bora ndipo anapoendelea kupata namba kwa timu ya taifa, na sisi bado tunamhitaji kwa taifa letu. Bado Mohamed Hussein ana uwezo, ana umri wa kuchezea timu ya taifa ya Tanzania. Kwa maana hiyo kinachotakiwa tumuombee dua Mohamed Hussein awe na kiwango bora kwenye klabu ya Yanga, azidi kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Usimba na Uyanga tuweke pembeni, tuangalie huyu bwana mdogo ni hazina ya timu ya taifa. Sasa nawashauri, maanake kuna tabia za kijingajinga, mtu akitoka Yanga akitoka Simba basi kumlogaloga nini. Achaneni hayo mambo ya Kiswahili, achaneni mambo ya Kiswahili. Tushaona mpaka Ulaya mtu anatoka kwenye timu kubwa anaenda kwenye timu kubwa, anatoka kwa timu pinzani anaenda kwa timu pinzani. Kwa maana hiyo tuchukue mambo ya kawaida tu. Yaani tusije tukamuondoa kwenye reli Mohamed Hussein, tusije tukamlogaloga kipumbavu pumbavu asicheze. Mwacheni dogo atafute maisha yake. Kashaenda, analipwa mshahara mkubwa, amepata hela ya usajili mkubwa, mwacheni atengeneze maisha yake ya baadaye. Hakuna atakayemsaidia kwenye maisha yake ya baadaye baada atapostaafu soka.